Na leo katika makala yetu ya kuangazia hali ya viwanja vya michezo humu nchini, tunaangazia uwanja wa Masinde Muliro. Zamani uwanja huu ulioko katika kaunti ya Bungoma ulijulikana kama Kanduyi Stadium, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Steve Keter, shughuli za ukarabati wa uwanja huo zinaendelea huku wanaspoti kutoka kaunti hiyo wakingoja kwa hamu kukamilika kwa uga huo.
Katika mji wa Kanduyi, takribani kilomita 4 kutoka mji wa Bungoma, shughuli za ujenzi zimechacha, huku wafanyikazi hapa wakiwa mbioni kukamilisha sehemu walizotengewa kwa siku. Kulingana na gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka, uwanja huo utakuwa tayari kwa matumizi miezi michache ijayo.
By round April next year. If we will push the contractor, if we can finish it by the end of this year, depending on availability of funds, that will be very good, because we're also looking forward to hosting one of these national events in Bungoma. So
Shughuli za kukarabati uwanja huu zilianza mwaka 2019, huku shilingi milioni 650 zikitengwa kufanikisha shughuli hiyo. Utakapokamilika, uwanja huu utakuwa na uwezo wa kuwakidhi mashabiki 5,000, 2,000 kati yao wakiketi katika jukwaa kuu.
For a long time, we have not had activities there because of the renovation, the ongoing renovations. We've been using Sudi Stadium in Nzoia, which is a bit smaller and it's not very well secured in terms of also generating revenue. So
Kwa muda wa miaka 4 ambayo uwanja huu umekuwa ukikarabatiwa, wanaspoti wamelazimika kutafuta maeneo mbadala ya kufanyia mazoezi na mashindano. Timu ya soka ya Bungoma Superstars inayoshiriki ligi ya divisheni ya kwanza zoni B imekuwa mojawapo ya timu zilizoathirika na ukosefu wa sehemu nzuri za mazoezi.
Sasa hii tunatumia viwanja kadhaa za shule, unaona zingine tunatumia uwanja ya ndege.
Kwanza hatuwezi chezea mpira hapa kama kunanyesha, kwa sababu kutakuwa kumejaa maji ndani. Ukiangalia mahali pia tunatrainia na mahali tunachezea, ukiangalia kweli chini pahali pagumu, ni pabaya, mtu akianguka anapata jeruhi kwa haraka.
Evans Kadenge ambaye ni mwenyekiti wa timu ya Nzoia Sugar inayoshiriki ligi kuu nchini anaelezea umuhimu wa uwanja wa Masinde Muliro kwa kaunti hii yenye ukwasi mkubwa wa talanta za kispoti hasa kandanda.
Nikicheza mpira wakati wangu from 1983 to 1992, Kanduyi fans walikuwa wanajaa because they come from so many areas. Kutoka Eldoret tunashuka tu Kanduyi, kutoka Bungoma, Malaba. So hapo ni central place. Naomba imalizike mapema. Hata sisi kama Nzoia FC tupeleke game zetu kubwa kubwa kama za Gor Mahia nini, tunacheza Kanduyi because Kanduyi is a central place.
Steve Keter, NTV Michezo.
Asante Keter kwa makala.